Niambie ndugu yangu.
Mbona una furaha sana?
Ah, nimefurahi. Kuna ule msemo unasema Zanzibar njema atakaye naje, na sisi tumekuja Zanzibar.
Wewe umemwona Friji Bovu sasa eh.
Nimefurahi sana, nimeona familia. Unajua nilipokuonaga lazima niseme huwa nasikia furaha sana katika nafsi yangu.
Angalia kwa kamera akae kwa pale hivi.
Nikuona najua familia Kwa hiyo kukuona nimepata faraja sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mko kwenye mfungo na Zanzibar wako very strict katika mfungo ndugu yangu.
Ni jambo la kuwapongeza kwa sababu ukimwona mtu katika mfungo ni moja kutekeleza katika imani yake. Kwa hiyo Wazanzibari wengi wana imani ya Kiislamu, kwa hiyo wako katika kutekeleza moja ya nguzo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii niwapongeze sana, lakini inshallah kwa Mwenyezi Mungu nimuombe pia wakubalie swala zao ili kuna namna ambayo kile ambacho kilenga kinakwenda kutimia.
Nimefurahi. Bwana, hapa leo Zanzibar ni dabi ya Kariakoo ndani ya Zanzibar. Ni muda mrefu hatujawahi kuona labda kwenye michuano ya Mapinduzi. Story imekuwa nyingi sana. Wananchi wao wanasema kwamba wamewaleta kwenye Guantanamo Bay kwa sababu wanaamini huu ndio uwanja ambao watawachapa, wameogopa uwanja wa Mkapa. Kwanza kuwaleta hapa, nimeona mashabiki wengi wanalalamika kwa sababu uwanja ni mdogo, lakini mbali ya hivyo kimbinu wao wanajiamini zaidi kwa sababu wamefunga mara sita. Ninyi kama Simba Sports Club, mashabiki leo mna confidence ya namna gani? Mkiamini pia confidence hiyo hata wachezaji wanayo?
Kwanza niseme kitu kimoja, Friji Bovu. Waandishi mnang'ang'ania hapa, nyinyi mmefungwa mara sita, lakini kumbuka hii ni historia. Kwa nini historia kwetu sisi hamsemi?
Ipi?
Tumewafunga mara tano mfululizo hawa kuanzia mwaka 2004 na kuendelea. Mechi ya kwanza kabisa Pichiu Kongo anapata goli dakika 48, Shaban Kisiga dakika 70 na kwenda kusawazisha, Ulimwoka Mwakinga anapiga msumari. Kwa nini nyinyi mnakimbilia kujificha kwenye historia ya Yanga tu, historia ya Simba mutaki? Lakini waambie wamekuja Zanzibar nyumbani.
Lakini sasa historia yenu tunarudi nyuma, na miaka hiyo ilikuwa bado hakujachangamka mitandaoni.
Historia yoyote ni kurudi nyuma, historia si kwenda mbele. Historia huwa huwezi kuikuta mbele. Historia huwa inatoka wapi? Nyuma. Na hiki ninachozungumza mimi nacho kimetoka wapi? Nyuma. Kisemeni. Kuna historia haijavunjwa. 1970 na Yanga anafungwa goli 6. Hiyo nayo muitaki. Semeni.
Na unawakumbusha hadi wafungaji.
Sumela vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tusiishi kwenye historia, tuishi kwenye uasilia. Zanzibar njema atakaye naje, sisi tumekuja. Wanasema hapa ni Guantanamo, lakini wao wanaita Guantanamo, hawana historia nako hapa. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wametolewa hapa. Simba anakwenda fainali shirikisho ya klabu ya barani Afrika. Simba anakwenda hapa. Friji Bovu, sijui uko vizuri? Unanielewa vizuri? Simba tunawafunga Stellenbosch, wewe ulikuwepo.
Kweli.
Simba kaenda wapi fainali?
Akaenda hadi fainali.
Uwanja upi?
Huu hapa.
Huu hapa.
Wao.
Wao waje watengeneze historia kwamba nini kilitokea katika uwanja huu kiasi kwamba wanaweza kujidaia.
Sawa, una wachezaji wapya ambao bado hawajakutana na Young Africans na hiyo ladha bado hawajaipata, kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye, wengi tu, kina Joseph Loemba. Yanga wanafikiria kwamba wanakutana kina Chef Ono Malona kipindi kile. Unawaambiaje?
Mpira kama baskeli, anayejua anajua tu.
Lakini walisema anaumwa.
Mpira kama mpangaji, chumba chochote akienda kuweka kitanda chake anafanyaje? Analala. Libasse Gueye hatakiwi kusubiri mazoea kwa football. Kwanza ni mchezaji ambaye international mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi muda wote ambao atakayetumwa na mwalimu wake. Leo sio Libasse Gueye tu. Innocent Liemba utakutana naye. Aura watakutana naye. Leo wanakutana na kiumbe cha kwanza Mwenyezi Mungu kwenye miguu yake katengeneza macho, Clatous Chota Chama.
Kiumbe
Cha kwanza Mungu ameumba macho kwenye miguu yake, kwa maana inaona Clatous Chota Chama.
Mwamba Lusaka.
Yes, leo hapa ni Amani Zanzibar. Na niwaambie Friji Bovu, ikisha hii nitafute tupate kuzungumza. Leo Yanga kama futari vibibi.
Nasoro Mwinchui kaka. Nasoro Mwinchui. Babako.
Binafsi. Bado hajanishawishi kwa 100%. Akitaka kunishawishi enda katafsiri sheria 17 za mpira nini wa miguu. Mimi naamini Nasoro Mwinchui moja katika watu ambao huwa nawakubali sana mimi. Ni ndugu yangu, tunawasiliana sana. Na nimemwambia mambo mawili akayatengeneze. Aima achague aishi vizuri au achague aishi nini mashaka. Mmoja akitaka kuishi vizuri ende kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Si Simba tuko tayari na matokeo ya aina yoyote yatakayotokea, lakini cha kwanza sisi ni waumini wa kanuni na sheria.
Waumini
wa kanuni na sheria. Kwa hiyo tunachomuomba ni kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira nini wa miguu, na akienda kutafsiri sheria 17 biidhnillah, kwa idhini ya Mungu, Simba anakwenda kumfunga Yanga Dar es Salaam ngapi?
Goli ngapi sasa? Au chache sana?
Mimi nimekuja na 4.
Ah, Kisugu, unajua wewe huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Friji.
Na wewe hujawahi kudanganya.
Friji.
Goli 4 Diarra yupo
Leo ngoja ngoja nikwambie. Leo hii Yanga wakizuia suluhu tu, wakifungwa mbili tu, wewe mwanaume nitafute la kupalaki wewe.
Yanga wakifanyaje?
Akizuia suluhu na akifungwa goli mbili, Yanga mwanaume njoo na kupalaki.
Yaani mbili tu.
Mbili tu Yanga na kupalaki, na kupalaki wewe Yanga wanaume.
Wewe unaamini ni nne?
Yes. Tuna uwezo huo.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwapiga nne na kuja kuchukua laki yangu.
Una aura. Ndio.
Wakizuia sare.
Yaani wakizuia sare njoo chukue laki, na wakifungwa mbili wanaume njoo chukue laki.
Kisugu jeuri unatoa wapi?
Tuna kikosi bora.
Alafu ngoja. Jana nimeona sehemu. Jana kuna kitu umeongea. Kisugu jana kuna kitu umeongea.
Naam.
Ingawa hiyo sasa mimi na wewe tu. Jana kuna kitu umeongea kwamba hii mechi tayari umeimaliza.
Na ndio tayari mechi anamaliza mapema.
Unaongea maneno. Wewe ulimaliza mechi wapi? Jana ulienda wapi?
Getini hapa.
Kwani jana ulienda wapi?
Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitafanyaje?
Wewe ulienda wapi msikitini?
Najua mwenyewe nilienda kwa bibi yangu. Nilienda kwa bibi.
Au unaenda kumlilia Mungu? Ulienda kwa
Nilienda kwanza kwa bibi atuombe dua na inshallah nimekesha kumwomba Mwenyezi Mungu.
Bibi akakwambiaje?
Bibi ameniambia hamna wasiwasi.
Kwa hakika.
Nenda vizuri. Yes.
Na akakuhesabia magoli kabisa.
4.
Upete na kuangalia.
Najua ndugu yangu Upete rafiki yangu ameniambia huku naye anaweza akaja, lakini namwambia 4 wala sio na mashaka. Una age. Una aura. Clatous Chota Chama. Mali Msale nani Sale?
Yule anaitwa Libasege.
Libasege.
Mwalimu yuko juu pale. Morris yuko nje.
Chini mkata umeme hapa Kagoma.
Alafu na Loemba. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Caicedo.
Wandengereko wanasema kutianga tianga mpongo tewe. Kuibalange mikongo we kuibalange mikongo kutianga tianga mpongo. Leo hiyo. Leo hiyo umetaka utafungwa, hukutaka utafungwa. Kwa lazima utafungwa, kwa hiari utafungwa hapa.
Wameimbaje? Mchanga mchanga.
Kutianga tianga mpongo tewe. Kuibalange mikongo. Yaani umehangaika sana hapo ulipofika umefanyaje?
Kidile mwali
Kovika.
Otopolo Mashaka Kapinga, mwamba huyo hapo.
Bwana, kama kawaida mkurungwa nimeshafika sehemu husika Homeboys. Hapa uwanja huu bwana, mimi nishakuja mara kibao hapa. Na katika mechi zote ambazo nimekuja hapa, mechi zote tumeshinda. Kasoro mechi moja tu kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly ndio tulitoa sare. Lakini waliokuja hapa wote kwamba hili ni gereza la Guantanamo kweli kweli, kwamba hapa hatoki mtu. Kama unajua siku zote wale wafungwa tukutu wao wanafungwa kwenye gereza ambalo limezungukwa na maji. Sasa hiki kisiwa cha Zanzibar kimezungukwa na visiwa vya maji. Kwa hiyo hii mechi tumeamua kuileta huku huyu mtoto kwa sababu anaonekana kashakuwa mtukutu, na walai waandishi wa habari, hii mechi kama tungeileta Dar es Salaam leo watu wangekula hasara tena, mtoto wa Mudi asingetokea uwanjani kwa sababu Wa alaikum salam shekhe, ni Ni Ramadhani shekhe.
Kwanza tusalimiane, asalamu alaykum. Kaifa? Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa taufiki shekhe.
Sasa watu wako kwenye mfungo, wewe hatusalimiane unaanza tu kuongea.
Kaka unajua bwana.
Umepata mchecheto?
Hamna, sio mchecheto kwa sababu mimi naona moja kwa moja nina ushindi mkubwa kweli kweli leo.
Unapata hiyo kiburi wapi?
Kiburi nilichokuwa nacho naangalia jinsi mimi timu yangu jinsi inavyocheza inavyo struggle. Alafu naangalia hao jirani zetu watoto wa Mudi, naangalia wanavyocheza jinsi wanavyo struggle. Kwenye mechi za mwisho ukiangalia nilivyocheza dhidi ya Cosmo, nilivyocheza na Namungo kule, yakatokea maneno mengi kweli kweli. Yanga sasa wanakuambia Yanga imekata moto, Yanga inacheza chini ya kiwango, inapata goli moja sijui la Mbinde, sijui magoli mawili kwa Mbinde. Na ndio maana kwenye mechi ya juzi dhidi ya JKT Tanzania 45 za kwanza tukapata goli moja, watu wakaanza kuongea kwenye majukwaa, Yanga imekata moto goli moja tu. Watu hawajajua Yanga inaweza kubadilika badilika kama kinyonga, tunaweza kucheza kama Barcelona, kama Real Madrid, tunaweza tukacheza kama Manchester. Unaona tulivyombadilikia nani yule nani JKT Tanzania. JKT Tanzania 45 za kwanza goli moja tu, kipindi cha pili tukacheza mpira wa Real Madrid. Unaombea yule askari kala mkono pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tukawasikilizia wenzetu, labda watatoa ujumbe gani kuelekea mechi hii. Tunaona pia wamekutana na watoto wa Mavunde nani Dodoma Jiji wale pia Kijola. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi nimempa salamu ya goli 5, yeye kanipa salamu ya Kijola. Sasa hicho Kijola mimi naona anakuja kufunga naye ndoa.
Sawa. Simba wana Libasegwe, wana Anicet Oura, wana Joseph Loemba. Watu hatari sana hao. Hamuogopi?
Kwanza huyo mchezaji Luemba ambaye wamemsajili kwenye dirisha dogo, kwamba usajili wao haujalipa, naweza nikasema wale wamemuokota, sio wamemsajili, kwa sababu ili mchezaji aonekane yuko bora mpaka sasa hivi basi wana goli hata 2 3, mpaka sasa hivi hawana assist hata 1 3, hana hata assist, hana hata goli la kusukumia, hata la offside hana. Lakini ukija kwangu mimi dirisha dogo, kijana mdogo ana kama wiki 2 wiki 3 na Tanzania hapa.
Ngapi leo Simba anakuwa?
Leo 5 kaka, leo kijinga.
5 tena?
Sasa kumpiga tano utashangaa nini? Ndio maana nimekwambia mechi.
Hamwahurumii ndugu zenu?
Hatuna huruma, unajua kula tano mtu sio kama anataka bali kuingia kwenye mfumo. Hata Mtoto muda nifunge mimi?
Ikitokea tokea mmepigwa.
Yaani leo Kibabage enda kamzuie Depo asipate goli. Walai mimi natembea. Yaani kesho kukija mtoto wa Mudi kachukua pointi 3 hapa leo. Kesho natembea kama nilivyozaliwa mpaka Dar es Salaam navua Nguo zote naziacha mimi au huku Dar Mimi rais wote Tanzania.
Unatembea kwa maji. Unaweza? Kifungo unatembea?
Mtoto wa Mudi mimi anifunge mimi?
Kifungo unatembea?
Hapa. Na yani mimi akinifunga chukua pointi 3 hapa. Nguo zote naacha Zanzibar, anatembea uchi kama
maji.
Yaani wote wawepo ili wasitafute sababu si fulani ya kucheza hamna. Nataka wawe wote watimie ili tuwaonyeshe kwamba Simba ya asali na maziwa inavyofanya vitu vyake. Nishawaambia ndugu zanguni, tulieni, raha inakuja. Yaani Simba tunarudi kwenye njia yetu. Simeelewa? Sisi ndo waasisi wa mpira wa Kitanzania. Ndo icon, simeelewa? Yaani usipokubali Simba maana yake wewe hujielewi, simeelewa? Leo mbili na kuendelea nakwambia friji bovu.
Mbona ikitokea mmewashwa?
Hatufunge nani?
Mbona mnafungua kila siku?
Sisi hatufungwi na dakika 90. Maamuzi mabovu ya Makina Kayoko.
Leo yuko Kayoko pale.
Yupo pale, yupo pale. Na tumewaambia kabisa. Tumewaambia kabisa. Hawavuki maji. Hao marefa wakichelewesha vibaya tu, tunaruka nao maji hawavuki. Sehemu mbili tu tunasubiria airport na pale bandarini pale. Mwinchui.
Mwinchui muamini?
Alafu mimi nashangaa bwana rais wangu wa TFF anasema kwamba mwamuzi asipochezesha vizuri kwamba atashtakiwa. Sasa wewe mtu ashakufa maiti unamwambiaje nitakuzika? Mwinchui anakaribia kustaafu. Hii mechi angemparajiga. Si bado kijana mdogo. Sio kwamba nini ukimfungia Mwinchui maana yake umri wake wenyewe ushaenda na karibia kustaafu yule, hawezi kuumia sana, si umeelewa? Mfungia mweke Arajiga, ukimfungia yeye ana future ya maisha ya mbele, si umeelewa? Yaani leo iwe mjua iwe mvua, leo Yanga African Modern Taarabu lazima awashwe chuma mbili na kuendelea. Modern Taarabu wana na kishina.
Nisikie vizuri, ninawaonya marefali popote wali.